Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Benjamin William Mkapa mapema sana hivi sasa majira ya asubuhi, baadhi ya mashabiki tayari wameanza kuwasili kwa ajili ya mchezo wa majira ya saa 1 usiku. Mambo vipi?
Poa vipi bro?
Shwari, majina ni nani?
Nelson Bahati Mbilinyi.
Tokea kipande kipi Dar es Salaam?
Hapa Buguruni, Buguruni.
Buguruni.
Ndio.
Umefika mapema sana kuja kuitazama Young Africans. Kipi kimekuhamasisha kufika asubuhi ikiwa mechi ni saa 1 usiku?
Cha kwanza moja bleach. Bleach si unaona kama hivi, sina bleach. Eti na hapa ni mgeni kwa kanibidi niwahi, nikate tiketi, iweke bleach, mambo sawa, yakae sawa.
Kwa hiyo umekubaliana kabisa na swala la kuweka beach.
Ah, hilo sawa sawa. Hii haipingiki.
Umeweka jezi yako umeandika kabisa Pacome.
Ya, kwa sababu
Hebu geuka vizuri kwanza Tanzania ione. Amani, ichore vizuri hapo Pacome inaonekana. Bwana huyu jamaa amehamasika sana. Nitajie vitu viwili ambavyo Pacome unavikubali kutoka kwake, Watanzania wanakutazama, geukia pale.
hii Tanzania hamna mchezaji kama Pacome, mimi nakwambia.
Kweli?
Kweli hamna mchezaji kama Pacome.
Sawa sawa.
Nimeangalia yani kwa uchezaji wake, yani hamna mchezaji kama Pacome.
Kwa hiyo Young Africans wamewapa haki leo kwamba siku hiyo ya kwake ya Pacome.
Ah, hakika na lazima afanye jambo.
Sawa sawa. Sawa
Lazima hiyo lazima afanye jambo.
sawa. Leo unaona mnapata ushindi wa goli ngapi hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Mbili.
Goli mbili kwani zinaweka katika hali ngumu sana, maana mchezo wa mwanzo wa jamaa waliofunga 3-0.
Ah, wastani, tuweke tu wastani. Hizi zingine za ziada, si unajua wa Yanga ni mzee wa tano. Tano tano zimekuwa. Hiyo niweka tu wastani.
Sawa sawa. Leo hapa mashabiki watafika ni wengi sana kuja kutazama huu mchezo. Kuna mashabiki ambao wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wengine mashabiki wa Simba Sports Club. Kitu gani ambacho nataka kuona kwa mashabiki hata watani wenu ambapo wanapofika leo kwenye mchezo muhimu sana? Tunafahamu timu ambayo inawakilisha taifa, Young Africans.
Ah, watakao kuja kwa ajili ya Simba kuishabikia hiyo nanili, au watapata aibu tu. Au ni aibu tu.
Okay. Sawa sawa. Pacome Zouzoua ambaye ni siku yake siku hii ya leo, katika thamani ambayo labda unampa Pacome leo hii ikitokea Dar es Salaam Young Africans, Pacome anataka kuondoka, anataka kuuzwa, wewe unakadiria thamani ya Pacome inaweza ikawa shilingi ngapi?
Hapa wale kama kina Miquissone kwa hela ile waingia hata mara tano hivi
Neno moja ukutana na Pacome leo unaweza kumwambia nini?
leo. Ah, Pacome ni mchezaji bora, yani sio rahisi kama unavyofikiria kusema hivi hivi ni
Yaani maneno machache ambayo yeye kumwambia yeye Pacome.
yeah. Yeye anajua kwanza, anajua. Mimi nitamwambia unajua mzee, anajua tu. Mimi nitamwambia hivyo.
Sawa sawa. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans leo tukikupa nafasi hiyo ukipange, japokuwa kocha na kikosi chake, wewe kikosi chako kinakuwa cha aina gani? Tukianza namba 1 mpaka namba 11 ambao wanacheza uwanjani.
Ah, namba 1 Diarra inaeleweka. Namba 2 ya Okwasi. Namba 3 Malisa Mtamba pala. Kuna namba 4 Jobu. Kuna namba 5 Zanzibari huyu Baka ndio.
Baka.
Namba 6 Hadi ya Ucho. Namba 7 Maxi. Namba 8 Pacome. Na namba 9 kwa leo angeanza hata na Msonda.
Msonda.
Ndio.
Sio Gwede.
Ah, Msonda.
Sawa sawa.
Na namba 10 yupo Master pale Ziki. Na namba 11 kwa leo mechi angeanza hata Mzize.
Angaza Mzize.
Ndio.
Kwa leo achezeshe double striker Mzize Musonda.
Yap.
Sawa sawa. Unamwambiaje shabiki ambaye mpaka sasa hivi hajafika Benjamin Mkapa, wewe umefika mapema, nini ambacho unacho cha kumwambia ambacho umekiona hapo unashuhudia?
Awai.
Fresh kabisa.
Kwa majina nani?
Emmanuel hapa Lucas.
Emmanuel kutokea wapi?
Nimetokea Chanika.
Chanika, umekuja mapema sana Benjamin Mkapa. Kipi kimekuhamasisha?
Cha kwanza kitu nihamasisha timu yangu naona iko vizuri. Pia ni Pacome Day, kwa hiyo nikamoja mapema kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Uko tayari kupaka bleach wewe?
Yeah, tuko tayari.
Kwa hiyo mko fresh kabisa wananchi kupaka bleach siku ya leo.
Yeah, tuko fresh kabisa.
Sawa sawa. Vipi ticket ushapata?
Yeah, nishapata.
Yuko rafiki yangu hapa na lakini anakuja.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Leo mechi ya leo unategemea nini?
Nachotegemea ni matokeo na alama tatu. Magoli yasio chini ya matatu. Yeah.
Leo unaona ni nani na nani wanaingia wavuni?
Leo nampa kwanza mwenye siku yake mwenyewe. Ya pili nampa Aziz Ki. Ya tatu nampa Msonda. Yeah.
Shabiki ambaye mfahamu Pacome, kwa mara ya kwanza unamuelezea labda kuhusu Pacome. Wewe unamuelezea vipi Pacome?
Pacome ni mtu mmoja hatari sana, ambaye yani kumuelezea unaweza ukakosea. Unaweza kumnyima vyeo vyake vingine. Yeah. Yeah, kwa namna hiyo unaweza kumnyima vyeo vyake vingine. Yeah.
Pacome wewe unamfananisha na mchezaji gani mkubwa duniani? Leo unaambiwa toa thamani ya Pacome. Ni sana mchezaji gani?
Duniani hakuna. Hakuna. Hakuna kumfananisha naye. Yeah.
Ukiambiwa uunde thamani ya Pacome kwa kujumlisha baadhi ya wachezaji, labda unachukua skills za Ronaldo, unachukua labda kasi ya Messi, unachukua Pacome, unamuunda vipi?
Cha kwanza namchukua Chama namuweka. Alafu aja kumchukua Baleke namuweka pale. Hoja kwenda kumchukua kama vile Sadio Mane namuweka pale, unampata mtu mmoja.
Unapata Pacome.
Yeah.
Sawa sawa. Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao mpaka sasa hivi hawajafika uwanjani?
Wajitokeze kwa wingi tu waisupport timu yao. Yeah.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.